Yeye ndo mtu wa kwanza kunionyesha njia ya kimaisha, na ndo wengine wakafuata, kumbe Dotto anafaa, kumbe mtu sie nyau. Basi ndo nikaanza kuitwa kila sehemu.
Ulikuwa ni wakati gani huo?
Ni mwaka juzi tu, sina miaka mingi kwenye hii dunia, katika tasnia yangu sina miaka mingi, ni mwaka juzi. Vibaya mno, ndo mtu wa kwanza yani kuniheshimisha. Yani kama nilivyoitwa Ikulu na yeye aliniheshimisha kwenye mastudio, ndo mtu wa kwanza kwenda Clouds. Dogo wangu njoo kae kwenye kikaango uondoke na kijiji. Nikamwambia nitaongea nini mimi sijasoma. Wewe njoo tu, watakusikiliza wasomi na wasiosoma wapo.
Dotto, unadhani vijana wa sasa hivi wana nini cha kujifunza kwa Gardner G. Habash?
Ni uvumilivu, heshima, hekima kwenye kazi. Ni hilo. Uvumilivu, heshima, hekima kwenye kazi.
Na mlifahamiana vipi na mwana wa Gardner?
Umeuliza swala zuri, nilikuwa nakaa naye mtaani kipindi yuko na dada yetu Lady JD. Sawa eh?
Dotto, taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulikuwa ni mshtuko kiasi gani?
Ni mshtuko mkubwa nilipata nikiwa kwenye kazi zangu za miundombinu za kujenga taifa.
Pole sana.
Asante sana wadogo zangu. Huu msiba sio wangu, ni wa wote Tanzania nzima. Sawa, jopo zima la Watanzania tumeumizwa, tumeumia. Sema huwezi kuongea sana kutokana na alompenda kamchukua Mwenyezi Mungu. Tunasema Waislamu jali jalali jali jalala. Kwa ni msiba wa Tanzania wote kwa ujumla.
Ongea na familia ya mpendwa wetu Gardner.
Tutakuwa pamoja kwenye maombolezo na tutazidi kuwasapoti na tutakuwa nao pamoja mwanzo mwisho kama tulivyokuwa na mume wao. Sawa, mume wake Gardner. Sawa, kwa hiyo mke wake tutakuwa naye pamoja, tutamsapoti kwa kila jambo. Wote tutakuwa nao pamoja, tutamsapoti. Mtoto ataishi vizuri kama binadamu wengine wanavyoishi. Kwa sababu baba yake akafa akiwa bado yuko kazini. Kafariki, yani umauti umemkuta akiwa bado yuko kazini.
Shukrani.